Wewe ni nani? Na kwa nini umenisaidia?
Muuza maji, muuza maji maji.
Dada yake Haitham, hii inawezekanaje?
Ndiyo, ni mimi. Usijihisi uko ndotoni. Huu ndo uhalisia.
Ulijuaje kama nimetekwa? Na kule aliponipeleka wewe umepafahamu vipi?
Nilitrack simu ya Dinyo. Ndipo nilipopata location walipokutekea. Na hapo hapo nilitumia ujanja wangu nikampigia Dinyo kwa namba ngeni. Ndipo alipoondoka eneo la tukio, kisha nikapata nafasi ya kuja kukuokoa.
Kwa nini umehatarisha maisha yako kwa ajili yangu?
Kwa sasa hilo silo la muhimu. Cha kwanza upone, kisha utajua kila kitu.
Mama! Kumbe Chris Bando ni kitonga hivi. Ujanja ni kuwahi. Ukiwa na line ya Halotel 10,000 unapata GB 10. 13,000 unapata GB 15.
Chris Bando ana namba 4, ila mimi leo nitakutajia 2. 06 15 75 43 03 au 07 85 73 63 61.
Wewe usizime kamera. Bila kusahau bando hilo linadumu takriban miezi 8. Sisi tunamwamini.
Sisi tunamwamini.
Wewe unasubiri nini?
Unatuma pesa kwanza, kisha unaungwa bando kwa uaminifu mkubwa.
Hakikisha jina linakuja Christopher Luoga.
Ha. Kulikuwa na sababu gani ya kuja kunileta hadi huku? Tumesababisha hadi muda umeenda kiasi hiki. Shida ni nini kwani?
Nimekuleta huku kwa sababu nimeona hii sehemu ndio inafaa kuzungumza mimi na wewe.
Alafu hivi unawezaje kuniambia mimi niachane na G? Hawa. Nampenda sana G. Na sipo tayari kumpoteza kirahisi hivi kama unavyofikiria. Kwa staili yoyote ile Hawa. Naomba unielewe kwa hilo please.
Hivi umeshasahau kabisa kuwa mimi na yeye tulishawahi kuwa kwenye mahusiano? Na G ni mdogo wangu. Ina maana unataka utembee na sote wawili?
Kumbuka mimi na yeye mahusiano yetu yalikuwa zamani. Sasa sioni kama kuna sababu yote ya mimi kuweza kuachana na G. Kisa vitu vya kitambo huko 2015 sijui 16. Ndio uje kuniambia mimi sasa hivi niachane na G. Inahusiana vipi yani? Naomba uniache niendelee na mahusiano yangu.
Hapana Ochu. Siwezi nikakuacha uendelee na G. Kuna wanawake wengi sana huko nje. Kwa nini yeye?
Sikia nikwambie Hawa. Nimekuwa na G kwenye mahusiano zaidi ya miezi 6 mpaka sasa. Na tunapendana sana. Lakini pia katika kipindi chote hicho sikuwa najua kama wewe na yeye ni mtu na mdogo wake. Na hata kama ningekuwa najua, Bado sioni sababu ya mimi kutokumpenda kisa yeye ni mdogo wako. Kumbuka sasa hivi wewe una familia na upo kwenye ndoa. Pia tayari umeshamzalia mwanaume wako. Sasa unawezaje kuniambia mimi niachane na G kisa mimi nilidate na wewe? Hiyo inahusiana vipi yani? At least labda ungekuwa uko single kidogo ungekuwa na make sense. Au labda mimi ningekuwa na wewe kwenye mahusiano ndio ungeshangaa kwa nini na date na mdogo wako. Lakini mimi na wewe tumeshaachana tayari. Uko na maisha yako. Kwa nini usiniache mimi ni move on? Kwa hilo hawa mimi utanisamehe kwa kweli.
Unahisi G atakuwa tayari kuendelea na hayo mahusiano pindi tu pale atakapojua kuwa wewe ulikuwa mwanaume wangu?
Ha. Mimi nakuomba usio kikwazo kwenye mahusiano yangu. Nakuheshimu sana. Na sitaki tugombane kwa ajili ya kitu kidogo kama hiki. Lakini pia kama G akiniacha kwa ajili ya hii issue, sijui kama nitakuelewa hawa. Nachopenda kukusisitiza hawa. Naomba yaliyopita tuache tuyapite. Kwa sababu safari yangu mimi na yeye imeshaisha. Na hatuwezi kujua labda mimi na G safari yetu inaweza ikaendelea hadi wapi. Sasa kwa nini nikatishe kisa wewe? Kwa hiyo mimi nakuomba uniache na mahusiano yangu. Please.
Hivi unayoyafanya unahisi yako sawa? Au nadhani labda sioni maumivu? Sawa na matatizo, ila dharau sio dawa. Kwani mimi sina moyo mpaka nisione wivu? Haya manyanyaso, haya mateso, dharau na dharau langu jasho.
Mjomba, mimi nafikiri uishie hapa. Kwa hapa palipobaki, stendi mapema sana naenda mwenyewe.
Sawa, haina tabu. Sina cha kuongeza chochote ila tu cha kuzingatia, mzingatie masharti ya dawa.
Mimi nafikiri kuhusu hilo halina shida. Ila ninachokuomba mjomba wangu, chonde chonde. Haya masuala nyinyi mnakaa tu huku kijijini, hamji sisi kututembelea. Na sisi tutachoka. Hivyo jitahidi wewe na shangazi bwana mje mjini.
Hilo nilikuwa nalifikiria kwenye akili yangu. Muda wote nilikuwa nimekaa nawaza na kuwazua lini twende tukawatembelee watoto. Lakini bahati nzuri kama umeingia kwenye akili yangu. Hivyo ni kuahidi mjomba, shangazi yako atakaporudi kutoka shamba, tutakaa tutapanga lini tuje. Tutapeni taarifa.
Basi mimi niseme shukrani, nisikucheleweshe na mimi pia niwahi usafiri. Si unajua safari ni hatua.
Asante sana.
Haya.
Unamtishia nani? Kama unaondoka wewe ondoka. Toka jana unajiongelesha ongelesha tu. Au unadhani mimi nitakuzuia? Ondoka.
Tiger, upo lazima mimi mkeo niondoke ili na abaki. Mume wangu, umenichoka kiasi hiki.
Hizi habari za kuondoka wewe ndio umezianzisha. Sasa nini kinachokulalamisha hapa? Eti nimekuchoka. Nimekuchoka wewe ndio umejichoka.
Kidawa. Tiger. Mimi naona ni bora tu niondoke. Maana sitaki kuwa chanzo cha matatizo yenu humo ndani. Maana toka nimekuja hapa naona mnafarakana tu, hiyo inaonekana ni sababu ni mimi. Hivyo mimi nilikuwa naomba tu niondoke ili niwaache na amani yenu.
Na hii nyumba ni kubwa sana. Na sisi hatuna uhaba wa kukulisha wewe. Kwa hiyo huu ni ugomvi wa mimi na mke wangu. Kwa hiyo sijali.
Wewe mwanamke ni mnafiki sana. Kwa hiyo unavyojitilisha huruma, hili iweje? Na kuona tu unapomtaka bwana wangu.
Kidawa, ninakupa onyo la mwisho. Ukiendelea hivi, nitamuoa na awe mke wangu wa pili. Kwa sababu dini yangu inaniruhusu. Acha kupayuka payuka. Kama mambo yamekushinda ondoka.
Kama unataka kuona upande wangu wa pili, jaribu kumuoa nikuoneshe.
Kwa hiyo utafanya nini? Utanifanya nini? Sina kuuliza.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Kuna muda natamani hata ardhi pasuke nizame huko chini, maana.
Je, unatafuta Chuo bora chenye ada nafuu kitakachokupa ujuzi wa moja kwa moja wa ajira au kujiajiri. Usisite. Karibu Jopra Montessori Training College, chuo chako cha mafanikio mwaka 2026.
Tunatoa kozi zenye ushindani mkubwa: ualimu na elimu ya awali, malezi na maendeleo ya mtoto kwa mwaka mmoja, computer application kwa miezi 3 tu. Pia tunatoa mafunzo ya English course. Uwe mfanyakazi, uwe mfanyabiashara, unaweza ukajipangia muda wako mwenyewe wa kuja kujifunza. Bila kusahau, vile vile tunatoa mafunzo ya CCTV camera installation.
Pia tunazo kozi fupi za ujasiriamali, utengenezaji wa sabuni na mafuta, kutengeneza na kupamba keki. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu ili kumpa kila mwanafunzi nafasi ya kufanikiwa.
Rafiki, siri ya urembo wangu huu ni kwa sababu natumia products za Jopra Beauty. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0713 47 04 44 au 0616 52 91 89. Tunapatikana Kinondoni Moroko, karibu na stendi ya mwendo kasi.
Tunakuandaa kwa maisha halisi.
Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutubakishia wanawake weupe kama wewe. Ulivyotoka kule tu nikajua kabisa yale mambo yangu yale. Mambo ya mimi naitwa Mr. Nyau, mjukuu wa Mzee Liezie kutoka Ifakara Mahenge. Wananiita Malavidavi the way, Mpodiro the way. Lakini siku hizi mtaani kule wamenibadilisha jina watoto. Wananiita kwa chai, kwa uji, ate chuku chuku burudani tu. Maji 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 maji. Niko nafanya kazi pale nani? Posta pale, niko kwenye ofisi za mambo ya kutoa photography na TRA. Kwa hiyo nilivyokuona tu moyo wangu umeshituka, nikasema wewe lazima nikupate. Mambo Pinki.
Pole. Mungu atakujalia tu utakaa sawa.
Asante.
Vipi lakini? Unaendeleaje kwa sasa?
Nahisi mwili unachemka sana. Unajua hizi dawa zinavyonipelekaga. Na kama alivyosema Mzee Madufu, ukiona zinakupelekesha basi ujue ndo zinafanya kazi. Hivyo nimeshazizoea.
Ni kweli. Na hata mjomba amesisitiza pia. Tuwe makini sana kwenye kutumia hiyo dawa, tusije tukaharibu dozi kama mwanzo.
Na imani sasa hivi tutakuwa makini. Hatuwezi kurudia tena makosa kama ya mwanzo. Asante sana mke wangu. Kiukweli umepambana sana kwa ajili yangu na kwa ajili ya ndoa yetu. Hizi fadhila ambazo umenitendea, kiukweli sitokaa nizisahau kwenye maisha yangu yote.
Poa niambie.
Poa, sasa hapa ndio nimekuona. Kwanza nilivyoona tu mama, geuka kwanza nyuma. Geuka kidogo. Yee, mama yangu we, hapa sasa ni kujinona sola tu. Sasa tusipoteze muda. Mwenzako mimi moyo wangu umeshakudondokea hapo unavyoniona. Nimekufa nimeoza balaa. Na huku juu si ndio umesokota. Wanasema nini hizi nywele nywele hizi? Safi kabisa. Sasa tunafanyaje? Mimi ndio nimeshakudondokea hivi.
Ah. We. Rudi hapa. Sogea hapa. Kiande. Kwa ndo mambo yako unayafanya, si ndio?
Wewe. Huyu nani? Mdogo wako? Unaogopa sije kwenda kusema nyumbani au? Wewe mwambie sisi hapa tulikuwa tunapiga story. Okay. Anyways, dogo. Sisi tunapiga story.
Wewe. Huyu mume wangu usiseme hivyo.
Eh? Mama yangu.
Ah, nyumbani. Nimesema nyumbani.
Wewe ni mume wangu, lakini pia ni kipenzi cha roho yangu. Ninapokuona haupo sawa, hata mimi moyo wangu unakosa furaha kabisa. Hata hivyo, tulipooana tuliapa kuwa tutapendana kwa shida na raha. Kwa hiyo inabidi tuvumilie kwa nyakati yoyote ambayo tutaipitia. Kwa hiyo basi, inabidi tuyakabili yote yatakayokuja mbele yetu, yawe mabaya au mazuri.
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mwanamke mwenye mtazamo kama wako. Laiti kama angekuwa mwanamke mwingine, angekuwa ameshaondoka na kuanzisha maisha yake. Lakini tofauti na wewe, umekuwa ukinivumilia kila hatua na kila mapito ninayopitia. Hakika wewe ni mke bora kwangu na sio bora mwanamke.
Usijali, kikubwa tuombe uzima na furaha tu katika maisha yetu. Lakini tuachane na hayo. Vipi kuhusu Vinashi?
Kuhusiana na Vinash bwana, lile jambo niseme tu bado ni bichi. Yaani kama ni mpira manake ni bila bila. Si Yanga si Simba.
Samani, kumbe nilikudharau, kumbe ni kijukuu cha mtume.
Kwa mwanangu unasimama na wake za watu, unaona vizuri, si ndio?
Kukumbuka na kukumbuka. Wewe si ndio ulichukua 200 yangu ya nywele, eti nywele yangu. Ulichukua 200 yangu, nilikuwa nataka niende nikanunue nani kiwembe ili nisafishe mapokoto. Mpaka leo sijafanya usafi wangu, wewe ndio ulichukua 200 yangu.
Sasa nisikilize, wenzio wageni wakija kwenye mji wa watu wanakuwa wastaarabu. Ila mgeni wewe naona upo spidi kama nzi yani. Popote unatua, si ndio? Sasa hapa ni ula ula msamba mlenya, miaka mingi hatujafilimba ulembe. Tulia ni kuonyesha oni 45 jinsi gani tunavyoishi na watu kama nyinyi.
Yaani unataka kufanyaje?
Tulia. Shamba ni
Cheni sio yangu, mwenzako nimeikuta pale kwenye
Oe, tulia basi mama mtu nini sasa? Unapiga makelele ya nini? Hakuna mdomo mzuri kweli wa mate. Mtoto mzuri unavaje chini kama hivi? Gharama.
Cheni ya Mwarabu hii.
Ondoka. Ondoka. Potea acha nini? Oe wewe. Unataka kwenda alipoenda mkangu huku. Kasanya makalio matako sikanda haraka. Kiande.
Maana niliongea na yule kijana ambaye alikuwa anafuatilia ule mchakato wa kesi yetu, Bwana Raji, na akasema kwamba amepambana kadri ya uwezo wake kuhakikisha wanajua wapi alipo Vinash. Lakini mpaka sasa inavyoonekana ametoroka.
Du. Sawa. Sasa rafiki yangu Hawa amenipigia simu, ameomba niende nikamuone, kuna changamoto za hapa na pale. Toka amejifungua sijaonana naye kabisa. Kwa hiyo ninachokuomba, naomba ruksa yako tu.
Sawa. Siwezi kukukatalia, maana natambua wewe na hao wametoka mbali sana. Lakini pia ukifika usisahau kumsalimia bwana yake yule nani?
Abi.
Abi. Maana naye ni siku nyingi sana hatujaonana. Maana unajua Abi zamani nilikuwa namfikiria tofauti, lakini baada ya kujua ni mtu mwema amegeuka kuwa rafiki yangu sana. Hivyo ukienda usiache kumsalimia.
Sawa, salamu zako zimefika. Ila ninachokuomba sasa, dawa hiyo unayotumia, ukiona inakupeleka mbio, bora ukapumzike.
Mke wangu bwana, nitoke niende wapi jamani? Mwili wenyewe huu tena natoka naelekea wapi? Zaidi nikitoka hapa ni kupumzika tu.
Leo ndo shtaka lake la mwisho limesomwa na Maina amehukumiwa miaka 30. Kwa hiyo poleni sana.
Asante.
Miaka 30?
Je, mwanangu, hata ukilia haisaidii chochote. Kikubwa ni kumuombea uzima tu kwa aliko. Sawa mwanangu.
Halafu kuna kitu kingine bado kinanichanganya sana. Kwenye simu ya marehemu imeonekana picha zako pamoja na namba yako ya simu. Sasa sijui mlikuwa mnafahamiana vipi?
Picha zangu?
Ndio.
Alex.
Lakini mimi sikupendwa, mana wakunipenda taki kunipenda, bado simoni. Unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti na zio.